Hamjambo, watoto wanaendeleaje? Wanaendelea vizuri eh? Na nyewe wenyewe pia mko vizuri? Mnanyonyesha watoto? Mm? Mwape maziwa, maziwa haya mwanzo haya ndio mazuri, sawa? Kuna wengine wakinyonyesha wanakuwa wanaumwa na matumbo, tumbo likiuma waendelea kumnyonyesha. Uongo kweli? Yule pale anaonekana tumbo linamuuma akinyonyesha, nimemgundua. Umpe maziwa hivyo hivyo, litakata tu baadaye, ndio inavyokuwa hivyo.
Amefurahi na yeye.
Au si najua vile ukinyonyesha we ile unamwanza tu tumbo, unaweza ukamtupa chini mtoto. Kwa hiyo wewe kila nini mnyonyesha, alafu baadaye tumbo litakaa vizuri. Haya, asanteni sana eh. Mungu ajalie watoto wakue, wawe watoto wazuri na watoto wema sana. Haya, asanteni sana.
Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you. Nakutakia kila la heri kwa niaba ya watumishi wa idara ya afya. Mungu akupe umri mrefu uendelee kutumikia wananchi.
Asanteni sana, nakushukuruni sana, lakini pia nakushukuruni kwa kuniwish happy birthday yangu leo. Kwa kweli hapa ndo nimesema kama leo ndo birthday yangu, ndo tarehe yangu ya kuzaliwa, ninaingiza miaka yangu 63. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimekuja hapa na nimekutana na nyinyi na wananchi wanasema huduma wanapata safi. Kazi hizi ni kazi ya wito. Bila kuwa kazi ya wito ni ngumu kufanya. Lazima uwe mtu kidogo ambaye unajua kwamba mimi nimekuja hapa kufanya kazi gani. Na naamini kwamba tunapofanya kazi zetu hizi kwa moyo safi, tunapata fadhila kubwa kwa Mungu, kwa sababu tunamsaidia binadamu mwenzetu. Lakini naamini kuwepo kwa kituo hichi sasa kimepunguza vifo vingi watoto wanawake, lakini pia na watoto wachanga, kwa sababu lengo letu ni kupunguza hivyo vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo kwa kituo hichi nilivyokiona hapa, najua sasa vile vifo vya mama na mtoto vitakuwa vimepungua kwa idadi kubwa sana. Nikushukuruni sana, muendelee kufanya kazi zenu kwa umakini na sina wasiwasi. Pamoja na changamoto ambazo mmezungumza, ni kwamba kwa kweli hili la upungufu wa wafanyakazi hasa tiba na walimu ni jambo kubwa sana, kwa sababu huduma hizi zimekuja kwa hafla. Vituo vingi vimejengwa, mashule mengi yamejengwa. Kwa hiyo utakuta kwamba upungufu upo, lakini tuishukuru serikali, kila baada ya muda wanakuwa wanaajiri watu wengi, lakini Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa Tanzania ni kubwa, huduma hizi wataalamu hawa watapatikana muda kidogo kidogo, lakini naamini kwamba watoto wetu wako vyuoni wanasoma, na wakisoma wakimaliza wanaajiriwa. Na ndio maana sasa hivi serikali imeweka msisitizo zaidi katika masomo ya sayansi, na ndio maana unakuta shule zinajengwa lakini na maabara zote zimo.